Sisi Chadema tunaheshimu maoni ya wananchi. Tulivyotangaza msimamo wa no reform no election, Watanzania walituunga. Tumekubali kusimama na msimamo huo. Na kuna watu wanasema, oh, chama kitapoteza ushawishi, kitapoteza kuungwa mkono. Nataka niwaambie wana Chadema, mabadiliko haya na msimamo huu ambao tumeusimamia Chadema na unaungwa na Watanzania wote, huu ndio utatuletea mabadiliko makubwa ya kulikomboa taifa letu. Kuingia kwenye uchaguzi ama kuruhusu uchaguzi ni kuhalalisha haramu ya matumizi mabaya ya rasilimali zetu. Kwa hilo nilitaka nilitolee ufafanuzi liwe la kwanza kwamba bado tunasimamia msimamo wa no reforms no election. Bila mabadiliko tutauzuia uchaguzi. Tutauzuiaje? Uchaguzi hautafanyika. Hautafanyikaje? Ya mambo ni mengi, tutaambizana huko baadaye. Na sisi tutawashawishi. Bado tunaendelea kuwashawishi viongozi. Tunaendelea kumshawishi Samia kwa sababu yeye ndio ameshikilia dhamana. Tunaendelea kuwashawishi wanaomzunguka. Bado tuna muda wa kutosha wa kunusuru matatizo makubwa ya baadaye kuliko kuendelea na mchakato huu. Na tutashawishi kwa njia ya amani kabisa na ya wazi. Hatutakwenda kwa kificho, hatutajificha, tutawaambia waziwazi kwamba bado tuna muda wa kutosha wa kurekebisha haya mambo. Sasa kwa mfano, niwape mfano ili muone kwamba hoja ya Chadema na ya Watanzania kwa kweli ni ya msingi sana ya no reforms no election. Hivi karibuni tume ya uchaguzi walitoa orodha ya wasimamizi wa uchaguzi. Hiyo orodha ilionyesha wasimamizi walioteuliwa ambao ni wasimamizi wakuu wa kila jimbo pamoja na wasimamizi wasaidizi. Katika kufuatilia na kuchambua majina, jina moja baada ya jingine, tumegundua wengi ni makada wa CCM. Yaani walioteuliwa kusimamia uchaguzi mwaka huu ni makada wa CCM kama ambavyo miaka mingine wamefanya. Na hawa ni wasaidizi wa mkurugenzi. Kwa sababu walisema kwamba sasa aondolewe mkurugenzi ambaye tulikuwa tunalalamika, wakasema sasa atasimamia, watateua afisa mtumishi mwandamizi ambaye kimsingi yuko chini ya mkurugenzi. Mnaposikia mtumishi mwandamizi wa halmashauri ni pamoja na wakuu wa idara, labda afisa kilimo, afisa maendeleo, afisa elimu, afisa mipango. Watu hao ndio wanaitwa watumishi waandamizi kwenye, ambao wanaweza wakawa wakurugenzi muda wowote. Maafisa vielelezo kwenye halmashauri tumefuatilia, tumejiridhisha, wengi asilimia ambao tumewaona tukajua kwamba hawa ni wana CCM ni zaidi ya asilimia 70. Wengine ni wana CCM ambao wanajificha, lakini wanaoonekana kwa wazi wazi kwamba hawa ni wana CCM. Kwa sababu iko hivi, bahati nzuri mimi nimewahi kuwa mtumishi wa umma, nimekuwa mwalimu, najua namna halmashauri zinavyoendeshwa. Watu wengi ambao wako karibu na mkurugenzi ni watu ambao wanajipendekeza sana ili waonekane wanaweza kuwa wakurugenzi. Wanatamani nafasi ya ukurugenzi. Ili wawe wakurugenzi lazima wawe machawa, wajipendekeze, wanapopewa maelekezo wafate, ikiwezekana wavunje sheria na taratibu, ili mradi tu wawaridhishe hao wakubwa. Sasa wote ambao wameteuliwa hapa, wengi ni watu ambao wanatafuta nafasi ya ukurugenzi. Kwa mfano, niwape mfano mmoja, mtaenda kumwangalia huyu mtu. Huyu mtu anaitwa Cletus Francis Mkaiwa. Huyu yuko Bukoba Manispaa. Ukienda Facebook kwenye akaunti yake, yeye mwenyewe aliposti picha akiwa anachukua fomu ya kugombea ubunge ndani ya CCM. Yaani amechukua fomu ya kugombea ubunge ndani ya CCM. Halafu huyu ndio msimamizi wa uchaguzi. Hapo unataka eti Bukoba Manispaa tuweke mgombea wetu Chief Kalumna akashindane eti tutegemee tutashinda. Ukiachilia mbali hawa tu wasimamizi hawa, sheria zenyewe na kanuni zenyewe ni za ovyo sana.
Kwa hiyo tumewapitia hawa wote, wengi wengi ni makada wa CCM. Hatuwezi tukapeleka watu wetu soko la kuchinjwa. Uchaguzi umekuwa soko la kuchinjwa. Yaani hatuwezi kuruhusu watu wetu waingie kwenye uchaguzi ambao tunajua kutoka siku ya kwanza hata kabla uchaguzi haujaanza kufanyika tumeshaibiwa kura zetu. Kuna kanuni ya ovyo sana. Kwa mfano, kuna kanuni inasema, kanuni ya 92 inasema mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi au msimamizi wa kituo anaweza akahamisha kituo cha kutangazia matokeo akiona mazingira fulani fulani yanalazimika kufanya hivyo. Yaani kwa mfano asubuhi mmefika hapa mkapiga kituo shule ya msingi Mkolani, mkapiga kura zenu. Ile hatua inapofika sasa ya kuhesabu kura na tangazo nani ameshinda hicho kituo, mkurugenzi. Na unapoingia mkurugenzi maana yake ni tume. Anaweza akatoa maelekezo kwamba pale Nyamagana pale vituo vya shule ya msingi Igoma, Mkolani, sijui wapi Nyamagana, vituo vya Igogo, vituo vya maeneo hayo, nendeni mkahesabie kula halmashauri pale jiji, ofisi ya jiji pale. Kwa hiyo maboksi yote yameshapigwa kula, yanabebwa kupelekwa pale wilayani pale au halmashauri au NIDA pale. Sasa usalama wa kura ukoje hapo? Mawakala wetu watabebwa kwenye, yani mchakato wa kuzibeba hizo kura zifike salama, zihesabiwe. Maana yake hii kanuni imekaa kijanja kwamba wakiona kuna mahala fulani hawawezi hata kuiba kura, yani hawawezi hata kubadilisha kura, watabeba maboksi wakachakachue, waingize maboksi mengine, watangaze mtu ambaye wanamtaka. Tumesema Chadema hatuwezi kabisa kuingia kwenye mtego, kwenye mazambi, kwenye najisi ya namna hiyo. Sisi Chadema tunasema uchaguzi ni kitendo kitakatifu, kwa sababu ni kitendo ambacho kinataka kutupa viongozi watakaosimamia rasilimali zetu za nchi, watakaowasimamia viongozi, wananchi wawe na sauti kubwa. Tumesema hapana, hatuwezi tukaruhusu. Tunaendelea na msimamo wa no reforms, no election. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanisikiliza, la kwanza nitaka niliweke msimamo kwamba hatuwezi kabisa kabisa, Chadema tumesimamia msimamo wa kufanya uchaguzi uwe uchaguzi wa wananchi. Na hawa watu wanadai kwamba wamefanya mambo mazuri, si waruhusu tu tuingie kwenye uchaguzi wa huru na wa haki? Angalieni kwa mfano, mmetazama juzi, mmeshuhudia, na hii imetusaidia sana. Ndio maana Chadema tunasema tulianza na Mungu na tutaendelea na Mungu na tutamaliza na Mungu. Wamefanya uchaguzi wao kura za maoni ndani ya CCM. Mmeona vurugu zilizofanyika kila mahala, ni rushwa. Makongoro ambaye wengi mnamfahamu alikuwa mwandishi wa habari, ripota wa ITV nadhani, analalamika na ametoa mpaka na ushahidi kwamba pale Chato kulikuwa na ugawaji wa fedha, watu wanapewa vyakula, wamechinjiwa mpaka ng'ombe kwenye kituo cha kupigia kura. Nobody cares. PCCB wamekaa kimya, hakuna anayeshughulika. Mifumo yetu imecompromise. Kama tu ndani ya CCM rushwa inagawiwa kama karanga za kuonja, kwa sababu karanga za kuonja kila mtu anapewa barabarani. Kama tu ndani ya CCM watu wanang'oana meno, wanapigana. Mmesikia Tarime aliongoza kura za maoni mpaka leo hajulikani alipo, na amekosekana, ametekwa, amepotea baada ya kuongoza kura za maoni. Vipi ambao sisi ni chama cha upinzani halisi Chadema tukaweka mtu wetu, mazingira yake ya usalama yatakuwaje? Kwa tumejiridhisha kwa mazingira ambayo yapo, hakuna nia njema. Hawa viongozi walioko madarakani hawana nia njema na taifa letu, hawana nia njema na nchi yetu. Kwa msimamo wetu ni no reforms, no election. Ili uchaguzi uwe na thamani, lazima uwe unashirikisha wananchi wote. Ni kitendo ambacho ni jumuishi, wananchi wote wenye sifa za kufanya uchaguzi, kuchagua viongozi, washiriki. Kwa hiyo kitendo tu cha Chadema na wananchi wengine kusema, kwa sababu kuna watu wengine wanasema sasa hivi mimi sitapiga kura. Wengi wa Tanzania wengi wanasema mimi sitapiga kura. Na Watanzania by the way, mmesahau, walishakataa siku nyingi sana kupiga kura kwa sababu kura zao haziheshimiki. Kwa cha kwanza sisi tujipange, na tutatoa maelekezo kwa ngazi zote za chama, kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, majimbo, ngazi ya kata, vijiji na vitongoji, na wananchi wote. Sisi tunakokwenda tunaenda na msimamo wa no reforms no election. Mtu halazimishwi kwenda kupiga kura. Kwa wale ambao wataweza kukaa nyumbani wakae. Lakini chama cha Chadema ni taasisi ambayo ipo registered kisheria, ina taratibu zake za kufanya. Tutaomba, tutakishauri cha chama, na sisi kwa sababu tunakishauri tutakishauri chama, ikiwezekana kiandike barua ya kuomba maandamano ya amani. Ya amani. Sisi tumesema hatutavunja sheria, ya amani, ili Watanzania wote tuungane kushinikiza uchaguzi ulio huru na wa haki, ili uchaguzi umilikiwe na Watanzania. Sasa hivi uchaguzi unamilikiwa na viongozi wachache. Na kama CCM tu waliona juzi baada ya mambo yao kuwa ya ovyo, wakapanua godi, wakasema sasa badala ya kurudisha majina matatu tutarudisha majina mengi zaidi, wakaitisha kikao cha online. Inashindikanaje kuzungumza kama taifa tukawekeana mikakati ya mazungumzo ambayo yatatupeleka pazuri zaidi? Kwa hiyo zipo njia nyingi, na ninawaomba sana Watanzania, nitoe wito kwa Watanzania wote, kila mtu kwa nafasi yake aliombee taifa hili. Kama kuna njia ya kisayansi unaweza ukaifanya ili tukapata uchaguzi ulio huru na wa haki, ifanye. Kama kuna njia za kiimani, kusali sana, wanaoweza kusali. Kwa mfano, wenzetu Kanisa Katoliki la Roma wametangaza rasmi kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 watakuwa na siku maalum ya kusali, na sisi tutaungana nao kusali ili kuomba. Maombi ni pamoja na kuomba uchaguzi usifanyike. Maombi ni pamoja na kufanya uchaguzi usifanyike katika mazingira ambayo tunayo. Sasa kwa sababu uchaguzi ambao unaenda kutuumiza, kutufunga, kutujeruhi, kuna haja gani ya kuingia kwenye uchaguzi huu? Kwa hiyo tutamwomba Mungu, na naamini Mungu ataitikia maombi yetu. Lakini taifa hili lina watu wengi. Wapo wanaoamini katika nguvu za asili, nao hatuwapuuzi. Kama kuna watu wanaamini kwa tukifanya hivi tutapata uchaguzi ulio bora, zitafanyika reforms, wafanye. Sisi Chadema hatuna dini, ila watu wake wanaokipenda hiki chama wana dini na wana imani tofauti tofauti. Hatuwafungi kabisa kwenye imani moja. Watakaoenda kanisani twendeni tukasali, watakaoamini njia zingine nao wafanye, ili mradi tu tupate reforms katika taifa hili. Lengo mahususi la no reforms no election ni kupata mabadiliko ya kisheria ambayo yatatuletea viongozi ambao wanatokana na wananchi. La mwisho, kwa sababu sitaki nitumie muda mwingi, niwape muda wa kuuliza maswali, ni maelekezo kwa chama, kwa viongozi wetu wa chama. Kama ambavyo mnafahamu, msimamo wetu ni no reforms no election. Na huu msimamo sasa sio wa Chadema, ni msimamo wa nchi, unaungwa mkono na Watanzania wengi. Viongozi wetu wa chama ngazi zote, ngazi ya kanda kwa maana ya kanda yenyewe, mikoa, wilaya, majimbo, kata na mpaka ngazi ya msingi, tuendelee kuhamasisha habari ya no reforms no election. Kaeni vikao, mzungumze, mpendekeze namna gani tunaweza tukapata mabadiliko.
Namna gani tunaweza kupata reforms katika taifa letu. Bado tuna muda wa kutosha. Katika imani bado tuna muda wa kutosha kabisa. Siku moja kwa Mungu ni sawa na siku 1000. Na siku 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja. Kwa lolote linaweza likatokea hapa katikati. Hawa viongozi wana masikio, wana nyama, wana akili, wanasikia, wanaona. Tusiache kusimamia msimamo wa no reforms no election. Lakini jambo jingine la pili, wale ambao mmepewa barua za mialiko ya kushiriki, sijui kupanga ratiba, sijui kufanyaje, shughuli yoyote ile ya tume ya uchaguzi, msiende. Kama ambavyo katibu mkuu wetu hakusaini kanuni za maadili. Na mnaweza mkaangalia kwa mfano hii tume, baada ya katibu mkuu wetu John Mnyika kukataa kusaini kanuni za maadili, mkurugenzi wa tume alisema Chadema wamekosa sifa ya kugombea kwa sababu hawajasaini maadili. Lakini tume hiyo hiyo leo watumishi wake wa chini wanasema sisi tumeelekezwa mje tu. So unaweza ukaona tume ambayo haina standard. Yaani inageuka, inajigeuza, inavaa koti hili leo koti jeupe, kesho koti jeusi, jekundu, jeusi, hivi wanabadilika badilika. Hatuwezi. Kwa viongozi wetu wa ngazi za chini, tafadhalini sana msishiriki hii haramu. Na nataka niwatie moyo wa viongozi wa chini. Tuko vizuri sana. Msimamo wa no reforms no election ndio msimamo ambao utatuletea katiba mpya. Msimamo wa no reforms no election ndio msimamo ambao utatuletea mabadiliko makubwa kabisa ya mageuzi katika taifa letu. Tunataka sisi Chadema viongozi watokane na wananchi. Tunataka sisi vyombo vyetu kwa maana ya bunge, mabaraza katika ngazi ya halmashauri yawe na nguvu ya kuisimamia serikali. Hatuwezi kuwa na bunge ambalo lina nguvu ya kuisimamia serikali kama bunge lenyewe limeteuliwa na baadhi ya watu. Kama wagombea wetu wa ubunge anaamua labda rais ndo anaamua huyu awe, huyu awe, hapana. Tunataka wananchi wenyewe kura zao ziheshimike. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Msimamo wetu ni no reforms. Tunaenda hatua nyingine ngumu kidogo kwa sababu wenzetu wamezima masikio, lakini sisi tutafanya mambo kwa mujibu wa sheria. Jambo lolote ambalo tutalifanya tutazingatia sheria, hata kama ni mbovu, tutazingatia sheria hizo hizo ambazo ni mbovu katika kutekeleza mambo yetu.